Yeah, karibu sana Tanzania Trends, source namba moja kwa habari za entertainment. Pia usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu na kuweka notification on kwa kubonyeza alama kengele ama link bell hapo chini. Mwanamuziki Diamond Platnumz aka Simba ama Chibu, mmiliki wa lebo ya WCB pamoja na Wasafi Media, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video yake akiwa na mpenzi wake mpya anayefahamika kama Tanasha Donna, ambaye ni mtangazaji wa redio kutokea nchini Kenya inayofahamika kama NRG Radio. Katika video hiyo Diamond anaonekana akiwa anahesabu fedha zake na huku Tanasha Donna akiwa bize na shughuli zake zingine pamoja na kujipiga picha. Diamond aliandika hivi: The life of lion, hashtag working time, hashtag muda wa kazi, na kumtagi Tanasha Donna na kuitagi kampuni ya Belaire ambayo kampuni hiyo aliingia nayo mkataba kuwa kama balozi wa Belaire Africa. Pia Tanasha Donna alimposti mpenzi wake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumsifia mambo kibao. Katika posti yake Tanasha Donna aliposti picha yake ikiwa na Diamond Platnumz wakiwa wanatembea na kuandika, "They don't understand what we have. They don't know that we did not plan this. Only God knows why he brought us together," na kuweka emoji ya kopa, akimaanisha kwamba ni Mungu pekee ndiyo anayejua na Mungu pekee ndiyo ambaye ametukutanisha, akimaanisha kwamba watu hawafahamu chochote kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond, na wao hawajapanga kuwa wapenzi, ila ni mipango tu ya Mungu wamejikuta wakiwa wapenzi. Pia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram katika sehemu ya Insta story aliposti video ya kibao akiwa na Tanasha Donna wakiwa kwenye mtumbwi wakiendelea na party wakipop chupa za Belaire, huku Tanasha Donna akionekana kufurahia zaidi penzi lake akiwa na mpenzi wake mpya na Diamond pia, na anaonekana pia kumpenda sana mpenzi wake, kila kona anatembea naye. Na penzi hili la Diamond na Tanasha Donna kwa sasa linafananishwa na penzi kati ya Davido na Chioma. Kwa sasa kapo kubwa ambazo zinaongelewa sana Afrika ni kapo kati ya Diamond na Tanasha Donna pamoja na Davido na Chioma. Watu wamekuwa wakizishindanisha kapo hizi mbili, Davido na Chioma pamoja na Diamond na Tanasha Donna, wakilinganisha ipi na ni ipi kapo ambayo itadumu kwa muda mrefu, japokuwa Diamond Platnumz ametangaza kuwa atafunga ndoa na Tanasha Donna itakapofika mwezi wa pili mwaka 2019. Kwa upande wa ex wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady yuko busy na mambo yake mengine. Amekuwa akiposti video akionekana akiwa gym anafanya mazoezi, zingine akiwa kwenye swimming, akionekana kama kumove on na kufumba macho, wala haelewi chochote ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na mpenzi wake mpya Tanasha Donna. Diamond pamoja na Zari waliachana mwezi wa 4 mwaka 2018 baada ya Zari kuweka wazi kuwa ameachana na Diamond kwa kuposti lile ua jeusi na watu wengi sana kufunguka katika comment kumwombea msamaha Diamond, lakini Zari hakuelewa, akamove on na kuendelea na maisha yake mpaka hatimaye Diamond amempata mpenzi mwingine ambaye anafahamika kama Tanasha Donna kutokea nchini Kenya, na huyu atakuwa ni mpenzi wa kwanza wa Diamond kutokea nchini Kenya baada ya kudeti na mwanamke kutokea nchini Uganda, Zari, na sasa amehamia nchini Kenya kudeti na Tanasha. Kwa hiyo Diamond kwa sasa anaimaliza Afrika Mashariki baada ya kudeti na wasichana wengi kutokea nchini Tanzania kama Wema Sepetu, Jokate, Penny, Hamisa Mobetto, na this time around amevuka boda mpaka nchini Kenya baada ya kumaliza nchini Uganda. What next? Atachana na Tanasha ama ataendelea na Tanasha na atafunga naye ndoa kama alivyotuahidi kuwa atafunga naye ndoa itakapofika mwezi wa pili mwaka 2019. Usisahau kudrop comment zako katika sehemu ya uwanja comment hapo chini kuhusiana na penzi hili kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond. Pia usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe YouTube channel yetu na kuweka notification on ama kubonyeza alama kengele hapo chini ili kuwa kwanza kupata update kwa matukio yote ambayo yana trend hapa town. Mimi naitwa Silver Raka, unaweza kunicheka katika Instagram, Twitter, Facebook pia. Ciao.